Refresh.
Leo ni sikukuu ya nane nane, sikukuu ya wakulima na wafugaji nchini Tanzania. Happy nane nane Day once again. Sasa kama kawaida kupitia Refresh kazi zinaendelea, na leo tupo na aliyekuwa msanii wa Baba Levo aitwaye OTT, mrembo fulani hivi ambaye alishindwana na Baba Levo waka part ways hadi kufanya interviews nyingi akilalamika kwa Baba Levo kamlia pesa zake nyingi, ni mwizi na vitu kama hivyo. So since leo tupo kwenye Refresh, amekuja kitofauti, kaja kumwomba msamaha Baba Levo kwa yote yale aliyozungumza kuhusiana naye. Sasa nisimalize maneno, sikilize.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, ni kuomba msamaha. Nimejua kwamba kile nilichokifanya nilikosea, tena nilikosea sana. Nilimdisappoint Baba Levo, nilidisappoint Wasafi kwa sababu ilionekana kwamba mfanyakazi wao walomsaini pale, yeye walomweka karibu ni sio mwadilifu, ni mtu ambaye labda anaweza kanania. Kwa hiyo kikubwa niseme tu niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Namuomba msamaha sana Baba Levo na kampuni ya Wasafi na makampuni yote ambayo anafanya nayo kazi. Pia naomba niwaambie watu, niwaambie mashabiki zake na watu ambao wanafuatilia Baba Levo waendelee kumwamini kiukweli, kwa sababu mimi binafsi najua nilichokifanya nimekosea na hakikuwa na ukweli wa ukubwa wowote ule wa kile ambacho nimekizungumza, lakini ishawishiwa tu na watu na mimi nikajikuta nimefanya hivyo. Basi kwa hiyo ninaomba zaidi wasanii wenzangu au watu ambao wanahitaji kufanya mikataba wasiingie kwenye mikataba kama hawana uzoefu, ili kuepuka kuja kugombana na watu na kufanya kile ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo at least kama mtu huna uzoefu na mkataba, basi nenda tafuta watu baadhi ambao wana uzoefu na huo mkataba, ukaisign ukafanyaje. So usiingie tu kama mimi. Mimi niliingia kwenye mkataba bila kujua, bila kuwa na uzoefu wowote. Kwa dhati kabisa ninaomba msamaha. Kwa dhati Baba Levo, ninaomba unisamee bosi wangu. Ninaomba uendelee kunisupport, ninaomba usiache. Unajua toka kile kitu kimetokea nothing happened. Yaani hamna chochote ambacho kimetokea kwangu labda kuhusu mziki. Umeona mdogo wako nimedrop, yani nimeshuka chini kabisa, sina chochote ambacho nakifanya. Kwa hiyo ninakuomba sana kakangu Baba Levo, support Wasafi pia, msinichukulie tofauti. Msione kama huyu binti vipi, mbona ana nia mbaya, kwa nini anataka kutua hivyo. Kwa hiyo ninaomba msamaha kwa wote.
Lakini pia tulisikia za ndani kabisa kuwa OTT alitoka chini ya Baba Levo bila kuvunja mkataba waliokubaliana, kitendo ambacho Baba Levo alitaka kumshtaki ili aweze kumlipa pesa zake za kuvunja mkataba.
Ngoja niweke ili wazi. Ule mkataba sikufanikiwa kuvunja, na ulikuwa ni mkataba ambao ukitaka kuvunja takiwa mlipe milioni 100.
Milioni 100 Baba Levo.
Nimlipe milioni 100. Kwa hiyo kutokana na uzoefu mdogo wa sheria kwangu mimi sina uzoefu wa sheria, sijui vizuri sheria, sikuijua vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi niliona ni vigumu sana. Iliniwia vigumu sana ku nani ule mkataba. Kwa hiyo nikaamua tu nitulie, niendelee labda na maisha mengine. Then baadaye nimekuja nimetambua kosa kwamba nimekosea, nilikosea, sikustahili kufanya vile. Labda ilitakiwa zaidi jambo lile liende kisheria au niongee naye yeye zaidi, nimwitie watu nifanyeje. Kwa hiyo nikaja nikazungumza vitu vingine ambavyo nilishawishiwa, ambavyo vilileta madhara kwake yeye na familia na kwenye kampuni zake ambazo anafanyia kazi.
Una nini cha kuambia watu, wasanii pamoja na mashabiki? Kuna funzo gani unataka kuambia watu kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Okay, mimi cha kuambia tu kwamba cha kwanza wawe na subira wanapopata watu wa kuwasupport. Subira ni muhimu sana. Kuwa na subira, pia kuwa na nidhamu. Anapokuambia labda no, subiri, huu sio wakati sahihi wa kutoa kazi, subiri kwa muda fulani, labda tufanyie hivi, tuweke mipango sawa. Kuwa na subira, nidhamu na kujifunza kuhusu mikataba. Yaani mimi naongea sana kuhusu mikataba kiukweli.
Kwa sababu sometimes mtu anapotaka kusupport lazima imekuwa ile lazima akupe mkataba, labda nasemea kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye mkataba na watu ambao wanahitaji kuwasaidia. Kuwa na uwezo wa kuelewa mikataba, uelewa, kwa sababu hicho ndo kigumu sana. Baadaye wanakuja tunakuwa na lawama sasa ile sijui tumenyonywa, sijui asilimia ni ndogo, sijui yeye anachukua pesa nyingi, sijui vitu kama hivyo. Na ndio maana nasema kuwa na uelewa mkubwa wa mikataba kabla hujaingia. Ukiona kama wewe huwezi, basi tafuta mtu mwenye uzoefu na hivyo vitu akushauri, ili baadaye usije ukaleta lawama.
Refresh.